Karibu tena mtazamaji wa Gumzo kwenye wasaa wetu huu. Mimi naitwa Mohammed Ghassani na leo tuna furaha ingawa bila shaka imechanganyika na huzuni kwa sababu jambo tulizungumzia, lakini tuna furaha ya kumwalika tena hapa Bwana Riadh Al Busaidi ambaye kipindi kirefu hatukuwa naye kwa sababu kadha wa kadha, na tuna furaha sana sana kabisa kwamba hatimaye Bwana Riadh ameweza kuungana nasi akiwa nchini Oman. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bwana Riadh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Muhammad, asante sana kwa kumkaribisha tena, na kweli muda mrefu hatukuzungumza, lakini kama unavyojua hali magonjwa na mengineo. Ala kuli hali, inshallah nyote wazima na nyumbani yote hamjambo. Sisi alhamdulillah vile vile wazima.
Naam, Sheikh Riadh, kama ambavyo nimesema kwamba wakati tuna furaha kwamba tumekupata tena kwenye gumzo letu hili, tuna huzuni kwamba tumekupata kwenye gumzo hili hivi leo kuzungumzia kile ambacho wengine tunakichukulia kwamba ni msiba, msiba kwa Zanzibar, msiba kwa Zanzibar kwa sababu ya kuporomoka kwa sehemu ya jumba la maajabu Beit Al Ajaib ama House of Wonders wanavyoita kwa Kiingereza, ambao kumetokezea hivi majuzi kwa sababu hiki ni miongoni mwa vipande katika vipande vya historia. Kwa hivyo leo Sheikh Riadh tunazungumzia kuhusu suala hili la kuporomoka kwa jumba hili la Beit Al Ajaib ama House of Wonders.
Naam, kwa hakika habari zilizokuja kuhusu mporomoko wa Beit Al Ajaib zinasikitisha sana na zinahuzunisha sana kwa watu wengi, sio watu wa Unguja tu au Zanzibar tu, lakini wengi ulimwenguni wanaoijua historia ya Zanzibar na wanaoijua vile vile Zanzibar kwa jambo hili lililotokea. Maanake hili jumba lina hadharisha historia ya Afrika Mashariki, sio Zanzibar tu. Na vile vile jambo linasikitisha kuwa Unguja, Mji Mkongwe wa Unguja ulitiwa katika himaya ya UNESCO, yani majumba yake ya zamani yatahifadhiwa na kutizamwa kwa mujibu wa kanuni za UNESCO, lakini inavyoonyesha hapana lililofanywa, kwa sababu hili jumba linaonyesha muda mrefu sasa, kwa miaka linaanza kuporomoka kidogo kidogo, na kabla ya miaka mitatu tunajua kwa nyuma kule liliporomoka kabisa. Roshani ya juu iliporomoka na mpaka hivi leo haikutengenezwa wala haikufanywa kitu.
Na jambo la mwanzo ambalo kwa sababu nyingi tu, mojawapo ni kwamba wewe binafsi ni tunaweza kusema kwamba ni mtu wa ndani panapohusika majengo haya ambayo tunazungumzia, ambayo tunazungumzia, bila shaka mengine ambayo tutapata nafasi ya kuzungumzia tukipata wasaa. Hebu tupe kidogo usuli wa jengo hili ambalo leo hii hapa tunaomboleza msiba wake wa kuporomoka kwake.
Kwa hakika historia yake hili jumba hivi sasa limeshatimiza miaka 127 na lilijengwa na Said Barghash bin Said bin Sultan ambaye alikuwa sultani wa Zanzibar wakati ule. Sio wa Zanzibar tu, lakini wa Afrika Mashariki yote, tokea Somali huko mpaka Mozambique. Na hili jumba lilijengwa katika mwaka 1883 na yeye Said Barghash kwa hakika alikuwa akikaa katika jumba hilo, ingawa maandishi mengi katika mabuku ya walioandika wazungu na baadhi ya jamaa wanaripiti maneno hayo hayo kuwa hili lilikuwa jumba la ceremonial, Yani la kufanyia mahafla tu au kukaribisha wageni tu, lakini hilo si kweli, kwa sababu Said Barghash alihamia mwenyewe akawa anakaa pale katika kila mwezi akikaa wiki tatu, halafu wiki moja alikuwa na kwenda kupumzika katika nyumba zake za shamba. Kabla hakujengwa jumba hilo alikuweko katika Beit Hukum ambayo kwa nyuma kulikuwa na pahala pa kukaa walikuwa wakikaa, na upande wa mbele ilikuwa ndo majlis ambayo walikuwa wakikaribisha wageni. Jumba hili kwa hakika limejengwa kwa mujibu wa nini hii taklidi za kikwetu sio jumba la kizungu au la nchi nyingine. Kwa ukitizama halina mapambo ya nje ambayo watu wakitaraji, kama kwa mfano majumba makasri ya Ulaya au ya China au India au mahala mwingine ambako makasri yao yalikuwa makubwa sana na nini hii. Wafalme wa Unguja hawakuwa na mambo hayo na kwa tabia zao vile vile ilikuwa mpaka hata ile jumba haliitwi kasr, linaitwa beit, yani nyumba, Beit al-Ajaib, nyumba ya ajabu, na tutakuja kuzungumza kwa nini ikiitwa jumba la ajabu. Lakini vile vile katika maandishi ni kuwa baadhi ya maandishi wanasema kuwa walikuwa engineers wa Kiingereza ndio waliplan katika hii, na hiyo si kweli vile vile, kwa sababu Mngereza angekuwa akaplani hii jumba hili basi ingekuwa ujenzi wa majumba ya kikwao ya kizungu. Kwa hivyo hapa alikuwa mwenyewe Said Barghash alitia mkono wake vile vile kusema vipi anataka jumba liwe, na limejengwa vile vile katika taklidi za kikwetu, nyumba za pale pale Unguja kama zile nyingine zote, na hii ilijengwa namna ile ile.
Asante Sheikh Riadh. Kama nilivyosema kwamba tunataka kujua undani mwingi wa jengo hili kwa hakika, na bila shaka na tumeona kwamba hakuna mtu ambaye tunaweza kuzungumza naye kwa undani zaidi kulikoni wewe. Hebu tuelezee kuhusu utukufu, haiba, ufahari wake hili jengo panapohusika tarikh ya Zanzibar.
Na tuje katika umuhimu na utukufu au ufahari wa jumba hili. Kama nilivyosema, kwa nje huoni ufahari wowote kwa mujibu wa watu walioishi Ulaya na kwingineko, lakini ukianza kuingia tu utauona utukufu wake na ufahari wake. Ndio maana likaitwa Beit Al Ajaib. Kwanza unaingia ule mlango wa mwanzo tu peke yake ni mlango uliotengenezwa Unguja na masonara ambao walikuwa watu wa mahodari sana kufanya milango ya nakshi kama ile, na kutumia ukubwa wa sakafu, manake ule mlango uwe mkubwa sana, na unaingia, halafu kuna mlango wa pili, halafu unaingia katika ambayo ni behewa. Behewa ilikuwa kubwa na ilikuwa wazi mwanzo, na behewa ilitiwa marmar au sakafu ile zililetwa marmar kutoka Italy, zikatengenezwa pale. Na halafu kuna upande ukishaingia katika ule mlango wa pili unaanza kuna mlango, kuna ngazi mkono wa kushoto unakwenda ghorofa ya kwanza. Kabla hatukuzungumza habari ya lift, tutazungumza habari ya ngazi. Ngazi ile imejengwa kwa uhodari sana wa kazi nzuri ilokamilika. Vile vile habari ya lift ambayo ilitiwa wakati ilipojengwa ile nyumba, na lifti hii ambayo wakati ule ilikuwa ndio kitu cha kwanza Afrika Mashariki nzima, na vile vile taban ni umeme, na umeme ulikuwa umeshakuja Unguja, na aloleta umeme ni yeye Said Barghash. Kwa hivyo umeme, barabara na mambo mengi chungu mengineyo aliyafanya Yaliletwa katika ufalme wake huyu Sultan Barghash bin Said. Hili jambo ambalo ndio lilio katika mambo yaliyoifanya lijumba likaitwa Beit Al Ajaib, jumba la ajabu, kwa sababu ya mambo yote haya yaliyotiwa katika jumba hili.
Nimesoma mahala Sheikh Riadh kuhusu chumba maalum kikubwa ambacho kilikuwa kina hadhi ya kipekee kwenye jumba hili ambalo limeporomoka. Na hebu tumweleze mtazamaji kidogo kwa nini hiki chumba kikawa kina umaalum huo kwenye jengo la Beit Al Ajaib.
Chumba hichi kilikuwa ni muhimu sana kwa sababu hichi ndio kilikuwa wakikaribishwa wageni wote. Tukumbuke kwa wakati ule Unguja ilikuwa na mabalozi wengi wa nchi za nje, na walikuwa wakija pale na wageni mbalimbali wengine. Lakini tuzungumze habari ya chumba kwanza. Chumba kilikuwa kimetandikwa mazulia ya fakhar ya mazuri sana na yenye thamani kubwa, na chumba kimetiwa makochi na viti vilowekwa pande zote mbili za chumba, na mapazia yalikuwa ya makhmel, na halafu taa zilotiwa kwenye sakafu zile ambazo ni chandeliers au thuraya zinaitwa, zilikuwa zimenunuliwa kutoka Austria. Hizi ni Austrian crystals. Tukumbuke kuwa Unguja wakati ule ilikuwa ni dola ambayo ilikuwa tajiri sana sana kwa kila aina njia. Kwa hivyo mambo ya fahari hayo yalikuwa ni kawaida katika jumba la mfalme. Na vile vile katika ghorofa hii ya mwanzo vyumba vyote vilikuwa na milango ambayo haipatikani kwenye. Vile vile tukitizama ile nini ule mlango wa mbele, katika maandishi baadhi ya watu wameandika kuwa Said Barghash alikuwa kwa sababu ya kaufanya mpana sana kwa sababu yaweza aingie tembo. Said Barghash hakuwa na matembo wala hakukuweko tembo. Hii katika nakshi zile za njumu zilikuwa ni nakshi zilizotokea India. Na nakshi zile zimetiwa katika mlango ni nakshi tu, sio kwa sababu ya kuzuia tembo asiweze kuingia, manake
Vile vile Bwana Riadh, ukiacha hili la chumba hiki maalum, kuna swali moja ambalo nimesikia pia likizungumzwa sana kuhusu jumba lenyewe kwamba hakika hili jengo lilikuwa ni wanapoita wenyewe Kiingereza ceremonial. Je, hii ilimaanisha kwamba ni jumba ambalo lilikuwa linakufanyia sherehe tu kama ambavyo tunafahamu kwa maana moja neno hilo ceremony kwa Kiingereza, au ceremonial kwa maana gani hasa?
habari ya kuwa hili jumba limeitwa ceremonial. Kwa nini limeitwa ceremonial? Kwa sababu Said Barghash kwanza alikuwa yeye ni mtu wa nidhamu sana na mtu wa mpango. Alikuwa kila kitu chake cha mpango, alikuwa mtu wa wakati, mtu wa nidhamu kabisa. Sasa alikuwa alipohama kutoka Beit Hukum akaja kuhamia hii jumba lake Beit Al Ajaib, ikawa lile chumba cha baraza walikuwa wanakuja mabalozi na watu wakubwa na wageni wa nchi za nje waliokuwa wakija kuonana naye. Ilikuwa siku maalum, na siku hiyo itakuweko gwarade la askari na beni, ili wanafika pale, inapigwa salamu ya nchi yao, anakaribishwa na wote wanaokuja watakuwa wamevalia rasmi, na walioalikwa wengine wa Zanzibari vile vile watakuwa wamevalia rasmi, wanakuja wanaalikwa pale, wanakuja na kila mtu anakuja wakati wake, wanakaa. Halafu anakuja mwenyewe mfalme anakaa kama desturi, baraza kutaandikiwa kama chai au nini, kahawa na vitu vingine.
Shukran Bwana Riadh, naomba uniwie radhi kwa sababu ni kama vile nataka Watazamaji wetu ambao pengine hawakubahatika kuweza kuliona jumba lenyewe katika siku zake za utukufu, siku zake ambapo lilikuwa ni alama kubwa na likiwa likiashiria mengi ambayo yanazungumzia ustaarabu na maendeleo ya Zanzibar, nataka wajue kwa undani. Ndio maana nakuuliza hata vitu vidogo vidogo. Kitu kingine ambacho pia ninakuuliza Sheikh Riadh, nataka ukitolee maelezo. Tumeambiwa au tumesoma kwamba ule mnara ambao baadaye ulikuwa mnara ambao haukuwepo katika asili yake ulipojengwa jengo hili, lakini ulikuja baadaye, ingawa baadaye nao ukawa ni alama kubwa sana ya jengo lenyewe na ukawa ni linaifanya fahari ya jengo kuwa kubwa, lakini hakuwepo wakati jengo hili linajengwa na Sultan Barghash. Hebu maelezo yake kidogo tunayaomba.
Baada katika mwaka 1896 kama tunavyojua, Mngereza alikuja akataka kumwondoa Said Khalid bin Barghash asitawale, na wakampa nini, wakamwondoa kwa nguvu za kupiga mabomu, wakaleta manuari 5 ili kumtisha au kumpiga ili asiwe mfalme. Katika kupiga mabomu wakaipiga Beit Hukum ambayo Said Khalid alikuwa kule, na Beit Sahil ambao wengi katika watoto wa Said Said na wajukuu zake na wengineo wanawake na watu wengi walikuwa wakiishi pale. Wakawa zikapigwa hizi mbili. Na vile vile tukumbuke kulikuwa kuna mnara mkubwa mbele ya Beit Al Ajaib ambao ulikuwa unaitwa nini watch nini wa kutizamia meli zinakuja na kupita ila akhiri. Vile vile ule ukaathirika, na Beit Hukum ikabomolewa kabisa, na Beit Sahil ikavunjwa vile vile ikapigwa mabomu, na watu wengi walikufa sana. Walokufa nje tu ni 500. Na ule mnara kwa hakika ikabidi wavunje Beit Al Ajaib pale mbele, kwenye mlango wa mbele pale, uvunjwe ukuta wote mpaka juu, halafu watie vyuma vingine na vikwazi vingine kwa sababu ya kuweza kuzuia uzito wa ule mnara. Ndio ukajengwa ule mnara. Sasa kufanya hivyo ikabidi wakivunje kile chumba cha arsh, kile chumba throne room ambacho kilikuwa wakati ule tena kikaondolewa, vikaondolewa vitu vyote, vikaondolewa matharia, mashandeliers na vitu vingine, ili kujenga kuweza kutia nguvu ule kuta zile ili kuweza kuzuia ule mnara. Ndio ule mnara ukaja, lakini ule mnara haukuwa wakati wake mwenyewe Said Barghash, lakini ulikuja baada ya kubomolewa, kupigwa vita Unguja.
Naam, asante Bwana Riadh. Kama ambavyo nimesema tangu awali kwamba Beit Al Ajaib si jumba pekee ambalo linafungamanishwa na tarehe ya Zanzibar kwa kila hali, hasa panapohusika utawala wa Abu Said visiwani Zanzibar. Na kuna jengo jingine ambalo pia lina navyoliona kwa sasa tunavyoona picha tukaona hali yake ilivyo na upita ukatembelea, ni kama kwamba nalo linaelekea safari hiyo hiyo. Zamani nilidhani kwamba ndilo ambalo linaitwa Beit Sahil, lakini baadaye nikasoma pahala likiambiwa kwamba hapana, hili ni Beit Sirkal. Sasa hizi wanaita Palace Museum, makumbusho nyingine ya pale kasri, makumbusho ya kasri ya mfalme ya Sultani wa Zanzibar. Hebu naomba pia usuli pia wa jengo hili na pia utukufu wake, kwa sababu hivi leo hapa tunaomboleza msiba wa Beit Al Ajaib, lakini wengine wanasema kwamba Beit Al Ajaib haijaanguka leo, haijaporomoka leo, leo imekwenda chini tu, lakini iliporomoka kidogo kidogo miaka mingi tulikuwa na kudharau na kutelekezwa na kadha wa kadha. Hiki ndicho ambacho bila shaka kinaonekana kwenye hii Palace Museum hivi sasa. Hebu nataka usuli na utukufu wake tulizujue bado likali hai japo katika umahatuti wake.
Watu wengi wanaibabaisha, wanaita Beit Sahil. Beit Sahil Ilikuwa katika jumba lililopigwa mabomu na Mngereza likavunjwa kabisa. Hii jumba hili asili yake ilikuwa ni jumba ambalo alikuwa akikaa Said Ali bin Said, mtoto wa Said Said bin Sultan, ndugu yake Said Barghash, lakini kwa mdogo wake. Alikuwa na nyumba pale alikuwa akikaa yeye, na jumba hili baadaye alipokwisha kufariki na katika baada ya 1911 alihamia Said Khalifa bin Harb alipokwisha tawala, lakini baada ya miaka 5 likatengenezwa sana. Sasa jumba hili sina picha, lakini kuna nyumba tatu pale katika ile nini hii. Kuna moja ya mkono wa kushoto uko pwani, unaitizama ile jumba, mkono wa kushoto kwenye karibu na makaburi kulikuwa jumba moja ya zamani zaidi. Halafu ya katikati ambayo ina roshani, ile ndio ilikuwa alikuwa akikaa yeye Said Ali bin Said, na ile ikatengenezwa sana, ikabadilishwa kabisa ndani, ikafanywa vifaa vya kisasa, ikabadilishwa ngazi, ikafanywa. Sasa hili jumba kwa hakika limekuwa maarufu sana kwa sababu baada ya 1911 Mngereza kaibadilisha Beit Al Ajaib ikawa yote ni maofisi ya serikali. Vitu vyote vilivyokuwekwa katika jumba la Beit Al Ajaib vikaondolewa. Zile taa za Thuraya zikatiwa huku katika jumba la nyumba hii la Palace, au sasa hivi inaitwa Palace Museum, katika throne room au chumba cha arsh. Ni zile Thuraya zikatiwa kule, na vile vile nini viti, makochi yale baadhi yao vikaletwa huku vile vile katika hili jumba la serikali, na vitu vingine, fanicha zingine zote ambazo zilikuwa zake mwenyewe, za vyumba vya kulala na nini, vikaondolewa. Mambo mengi yameibiwa, wazungu wengi. Na katika jumba la ambalo hivi sasa ndio inaitwa Ikulu, ambalo lilikuwa zama zile akikaa ndio British resident, kachukua yule Rogers, alikuwa yeye ni katika Waingereza alokuwa kabla wakati wa Said Ali bin Humudi, yeye alifanywa ndo regent. Akachukua vitu vingi katika Beit Ajaib akavitia kule, mbali walivyoviiba wakavichukua wenyewe wakavisafirisha. Sasa Said Khalifa akawa alipohamia huku kama nilivyosema, vile vile ili jumba lilikuwa na behewa katikati, lakini halafu baadaye ilipokuja kutengenezwa ile behewa ikafunikwa la sio kwa paa ambazo ni, lakini paa la vioo kwa sababu ya kuachia mwangaza uingie. Kwa hivyo ukiingia katika ile jumba, ukipanda ngazi, ukitizama kwa juu utaona nini kama paa la glass la vioo ambazo inaachilia mwangaza kuingia. Hii katika mabadiliko yaliyofanyika katika jumba hili. Na sasa kwa bahati mbaya sana au kwa mahuzunisho mengi sana, hili jumba linaanza kuporomoka. Na kwa mbele tushaona athari nyingi za kuporomoka. Ukitizama kule juu utaona kuna madirisha yaliyoanza kuporomoka, kuta zishaanza kunyambuka, lakini zaidi kwa nyuma ambako kuta zote zimetiwa majukwaa kuzuia zisiporomoke. Jambo hili limetokea sasa hivi zaidi ya miaka 5 au zaidi. Haya majukwaa yaliyotiwa kuzuia kuta, lakini kuta tunavyojua zikishaanza kusharabu maji mengi zitaporomoka. Kwa
Naam, asante sana Bwana Riadh. Bila shaka umetupa utando na ukoko wanavyosema Waswahili wa jengo hili la Beit Serikal Palace Museum, nyumba ya serikali manake. Lakini kama ambavyo nimesema au nimetaja kule awali kwamba si jengo peke yake, bila shaka kuna mkururo wa majengo mengine, na kwa sababu tumekupata leo na Nahofia kwamba nisije nikaukosa tena ningekutafuta huko mbele kwa siku za karibuni, lakini naomba tupatie kabisa, tupatie kwamba kuna majumba mengine ndani ya eneo lile ambalo yanaelezea alama ya Zanzibar, alama ya utawala uliokuwepo wa Zanzibar ukoo huu wa Busaidi. Hebu naomba kia tudovulie majengo mawili matatu ambayo yanasalia au yalikuwa ni sehemu ya utukufu wa Zanzibar ya wakati huo.
Naam, haya kuna majumba mengi pale yaliyojengwa ambayo kabla ya Beit Al Ajaib, kabla ya kujengwa Beit Al Ajaib yalijengwa majumba mengi na mawili ambayo tumeshadhukuru, Beit Sahil na Beit Hukum, yakapigwa mabomu yakaporomoka. Lakini nyuma ya Beit Ajaib kuna ambayo baadaye imefanywa skuli ya watoto wa kike dakhilia ya kukaa kule, ambayo ilikuwa ni Beit Watoro. Na nyumba hizi zote kwa hakika ukitizama utaona kuna bridge ambao vyumba ambao unatoka jumba moja unaingia jumba ya pili bila kutoka nje wewe kupanda ngazi na kuteremka. Wazungu wanaita air bridges. Ilikuweko kutoka Beit Ajaib mpaka Beit Hukum, Beit Hukum mpaka Beit Sahil na kwingineko kote zilikuwa hizi ni umaarufu wake. Na nyumba nyingine hizi mpaka leo ziko, haya ma air bridges yako mpaka leo, lakini tabani taabani yote inaanza kuporomoka. Kwa hivyo nyuma pale ilikuwa jumba ambalo linaitwa Beit Mtoro na ambalo linakwenda kwenye Beit Thani. Beit Thani ni nyumba ya pili ambayo baadaye upande mmoja ilifanywa skuli ya watoto wa kike na upande mmoja ikawa jumba ambalo akikaa Said Abdullah bin Khalifa, mtoto Said Khalifa bin Haru, na watoto wake. Na hili jumba, nyumba ya pili ikiitwa Beit Thani. Halafu kutoka kwenye Beit Thani kuna jumba ambalo lile pale ambalo kwa muda mrefu zilikuwa chini kule kulikuwa na karkhana ya kupiga chapa, yani printing press ilikuwa katika jumba lile. Jumba lile alikuwa akikaa Saida Salma vile vile. Na vile vile kuna nyumba inaitwa nyumba ya moto. Na kuna msikiti baina ya msikiti kuna njia, kuna air bridge mpaka Beit Serikali, na bridge ile ile vile inakwenda Beit Thani. Tizama msuko uliokuweko baina ya majumba haya, na haya yote yana historia kubwa katika historia ya Afrika Mashariki. Nazungumza Afrika Mashariki, sizungumzi Zanzibar, kwa sababu wafalme wa pale wote walikuwa athari zao zilikuwa sio Zanzibar tu au Unguja tu, lakini Afrika Mashariki nzima. Madola yote makubwa yalikuwa yakija pale kuzungumza mikataba na ruhusa kwenda kuingia bara ya Afrika na kila kitu. Kina Stanley na wengineo, Carl Peters alikuja, wote walikuja Unguja mwanzo wakapata ruhusa ili kwenda bara. Na vile vile ma missionaries wa kutangaza dini ya Kikristo wote walikuja Unguja kutaka ruhusa wao, wakapewa ruhusa pale. Ni majumba haya yalikuwa ndo mwanzo katika ufalme wa alipo nani Said Said bin Sultan alipofanya kuhamisha makao yake rais kutoka Maskati kuja Afrika Mashariki, akachagua kisiwa cha Unguja ili akae pale. Na hapa ndo alipojenga. Kwanza alijenga Beit Sahil ambalo kwa kikaa yeye, wakati ule ule ndo akachagua Mtoni, ikaanza kujengwa Beit Mtoni. Na nasema tena, haya majumba hayakuwa yakiitwa makasr, sio mapalaces, yalikuwa yanaitwa beit, kama kwa heshima na uvumilivu wa tabia zetu. Alikuwa Hakutaka kufanya ufakhfakh wa kuonyesha sisi tuna mafakhar na hivi na makasr na nini, zikiitwa beiti tu, la ingawa zilikuwa beiti, lakini zilikuwa ni kwa kila tabia zilikuwa ni kasr.
Naam. Asante Bwana Riadh, asante sana kabisa. Ndo hivyo majengo Sheikh Riadh kwa hakika yanapotea. Tunasikia kwamba tayari serikali ya Zanzibar imeomba ipatiwe tathmini ya majengo ya Mji Mkongwe, bila shaka ikiwemo haya ambayo tunayazungumzia, na pengine tunazidi kuomba kheri kwamba tathmini hii iweze kuletwa kwa haraka kama itakuwa haijafanyika na mamlaka zinazohusika, na tathmini hii ifanyiwe kazi ili kuweza kuhifadhi majengo haya kwa wakati ambapo itawezekana. Lakini kuna swali ambalo ninapenda kupata mawazo kutoka kwako binafsi kama wewe mwenyewe mhusika, anakusudia mhusika wa kipindi hiki hivi leo. Hii dhana kwamba majengo haya ambayo tunayazungumzia ni majengo ambayo yamejengwa katika zama za utawala wa kisultani, utawala ambao chimbuko lake ni Omani. Na kwa hivyo leo hii tunapoyaangalia, tunaangalia pia sio tu alama ya Zanzibar kama Zanzibar, pia tunaangalia alama ya kutawaliwa kwa Zanzibar na usultani kutoka nchini Oman. Na kwa hivyo wale ambao wana fikra zinazoitwa kwamba ni za kizalendo wanaona kwamba haya hayawakilishi utamaduni wa Mzanzibari, wa uzalendo wa Uzanzibari. Kwa hivyo yaache yaende, yaache yaporomoke, ili tuweze kujenga mji mpya pengine, au utamaduni ambao utawakilisha utamaduni, utawakilisha sayansi, utawakilisha fikra, utawakilisha falsafa ya Wazanzibari wenyewe wanavyoitwa hii katika mabano. Unasemaje kuhusu hili?
Hili si jambo la kusema kwa hakika, kwa sababu hii ni historia ya sio ya Unguja tu, ya Afrika Mashariki nzima. Na hawa wanaosema hawaijui historia yao, wala hawajijui wao wanatoka wapi wala wanakwenda wapi, wala hawana hamasa ya kujua historia. Hata yakivunjika haya majumba, historia itabakia pale pale na itabakia kwa milele mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu huwezi kuivunja, huwezi kukaa ukachukua kama raba ukaifuta history ya pahala ukasema nini. Kitu kimoja tu tuzungumze kuwa haitobadilika. Hiyo lugha tunaoisema hivi sasa Kiswahili kimetoka wapi? Basi wasiseme Kiswahili, watafute lugha nyingine, labda wa Esperanto wapate kusema, waseme sisi lugha ya Waarabu wala si lugha ya yetu sisi. Manake haya mambo hayaingia akilini. Hawa watu mimi nahisi hawana akili wala hawajui wanajisemea nini. Hizi si nyumba za fulani au ya fulani, hizi nyumba za historia ya nchi. Tukitizama kwa mfano hata tukizungumza habari ya nini, hizi dola nyingine za tuseme Russia au China, ndio ziliingia macommunist na nini, wakapindua serikali za mfalme na mambo yote yalotokea. Lakini tizama, hapana hata mmoja katika wao walioingia wakazivunja zile makasri ya wafalme wao, au wakavunja vitu wakaharibu kila kitu. Wanaiendeleza history kwa sababu ile history itabakia na imebakia na itabakia, hawezi kuibadilisha. History ikiwa nzuri si nzuri, ubaya si ubaya, walioyafanya yote kama Hitler aliyofanya si mazuri, lakini inasemwa, inasomeshwa history ya Germany na au ya Hitler itabakia kwa sababu ya, sio kwa sababu ya nini, hatusemi kwa kafanya jambo zuri, lakini nzuri si nzuri ya historia ni historia na itabakia. Na hapa vile vile haya majumba sio kwa sababu ya aliojenga. Na vile vile tukumbuke kitu kimoja, hawa wafalme waliotawala Unguja wengi wao sio Waarabu. Tukumbuke jambo hilo, wao ni Wazanzibari, wananchi wa Zanzibar.
Asante, asante Mariath.
Nimeridhika. Nimeridhika. Najua pia nimekutokonya kidogo hapa, kuchokoza kidogo kuweza kuzungumzia hili, na ni vizuri kwamba tumepata hisia zako kama hivi zilivyo. Nadhani kwamba zina ni hisia ambazo ni nzito na zile ambazo zinawakilisha maarifa ya jambo lenyewe kwa undani wake. Swali la mwisho kabisa, si swali kwa hakika, ni ombi kwako la mwisho kabisa kwa leo hii, ni nasaha zako kwa vijana wa sasa wa Zanzibar, vijana wa sasa wa Afrika Mashariki, ambao tarehe hii ambayo tunaizungumzia majengo haya, kama ambavyo umesema kwamba ni tarehe yao pia, ni historia yao pia. Unawaeleza kitu gani kama nasaha zako kama mzee wetu, ili tuweze kuchukua neno la mwisho kutoka kwako hivi leo?
Naam, Sheikh Mohamed, sasa umeniomba kitu niseme nasaha. Kwa hakika nasaha nimeshaitoa kwa vijana na watu wote wanaoipenda historia ya Afrika Mashariki wajitahidi sana kufanya research na kujaribu kufununua kwenda kusomea history yao, kwa sababu hivi sasa alhamdulillah mambo mengi yamesahilika kwa sababu ya ma internet. Kila kitu kinaweza kupatikana, kuweza kusoma, kuweza kuyajua, na bila ya kutoka kusafiri kwenda nchi nyingine kwenda kutafuta katika maktaba au ma library ya nchi za nje na nini hii. Zama zetu ilikuwa tabu, lakini alhamdulillah hivi sasa mambo yengi. Kwa hivyo haya tunayosema sisi vizee ni kidogo tu. Kwa hivyo sasa hivi ni zamu yao ni kwenda kuyatafuta na kuyajua. Jambo moja tu la kuwahadharisha ni kuwa lazima wajue la ukweli na la uongo, kwa sababu historia kubwa sana iliyoandikwa na watu wa nje imeandikwa kwa mujibu wa fikra zao wao na matalaba yao. Yani hasa wazungu wameandika, alikuwa akijaribu kumtia lawama Said Barghash, akamwambia sikiliza, baba yetu sisi alisign kwa sababu yenyu nyie ni mmemshikilia sign mkataba kuondoa utumwa yani watu wa Afrika Mashariki wasipeleke watumwa katika nchi za Makristo. Mwaka gani? Mwaka 1832. Akakubali, akatoa amri hiyo. Lakini Said Barghash kwa upande mmoja akamkumbusha, akamwambia sio kwa sababu nyie hamkutaka hamkupendelea utumwa, la, mlitaka utumwa ule muendeleze nyie, manake faida zote za biashara ya utumwa muzipate nyinyi. Ndio maana mkamshikilia asipeleke katika nchi za Makristo ili nyinyi mpeleke, sio sisi. Na vile vile katika mwaka 1845 au 43 kama hivi, vile vile alitoa amri kuwa hakuna ruhusa tena kupeleka watumwa kutoka Afrika Mashariki kupeleka Oman. Haya mambo haya yametokea tokea zama za Said Said bin Sultan. Wazungu wakiendeleza utumwa mpaka 1900 na kitu, bado wanaendeleza utumwa, na yote tunayajua haya.
Naam, Sheikh Riadh, nakushukuru sana kabisa. Najua pia hili nalo pia tumemaliza kwa kukugusa tena pala pengine, lakini nitaomba kwamba mara nyingine hapo tutapata mazungumzo darasa, bila shaka tutajiingiza kwa undani katika swala hili la dhana ya utumwa na usultani na upotoshaji ambao umefanywa na wazungu wakati wanakuja kutawala eneo letu, wakati watujengea matabaka na kutuonesha namna ambavyo upande mmoja ulivyokuwa mbaya kuliko ulivyokuwa baya wao wenyewe. Lakini nikushukuru sana kabisa Bwana Riadh. Mwenyezi Mungu azidi kukupa siha, atupe umri wenye kheri, na bila shaka tukutane tena hapa kwenye kipindi hiki cha Gumzo. Asante Bwana Riadh.
Nafikiri Sheikh Muhammad nimesema mengi leo na nimeingiwa na hamasa kidogo. Kwa hivyo Tutaagana kama ulivyosema, na kushukuru sana kwa kunialika leo kusema katika jambo hili la kusikitisha sana katika kuporomoka kwa jumba la Beit Al Ajaib, ambayo ni katika kwa hakika ni kama kusema ni katika taji la historia ya Afrika Mashariki, lakini Mwenyezi Mungu ana rehema zake na inshallah lilo kheri litatokea. Kwa hivyo nakushukuru sana wewe na Mwenyezi Mungu akuhifadhini nyote, wewe na wasikilizaji, na katika balaa hii ya maradhi yaliyotokea na mengineyo inshallah. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatu. Bila shaka nawe mtazamaji wetu umefaidika na maarifa haya makubwa sana kabisa ya Sheikh Riadh Al Busaidi hapa, ambapo kama ambavyo nimesema, wakati tuna furaha ya kuwa naye kwenye kipindi hiki mara nyingine tena, lakini ni bahati mbaya kwamba tumepata kuzungumza naye kwa msiba wa kuporomokewa na jengo mashuhuri la Zanzibar ambalo lilikuwa ni ishara na alama ya utukufu wa Zanzibar, utakavyoita vote vile, lakini huwezi kuepuka kwamba hii ni miongoni mwa alama kubwa sana za Zanzibar, kama ambavyo mataifa mengine yana alama zao, basi jengo hili lilikuwa ni alama mojawapo. Ndio maana nakuacha hapa hivi leo kuaga kwa kipande hiki cha tungo ambayo nilitoa binafsi kama ni taazia yangu kwa msiba huu ambao umetupata wa daima. Kweli ulikuwa mkongwe, lakini kwetu mkongwe huwa si dhaifu, bali ishara ya hekima, busara pamoja na nguvu. Wewe ulijengewa mawe na udongo na chokaa, lakini kwa gambo la utukufu. Barghashi alikusimamisha imara, uwe dhamira na insafu. Mbele ya bahari ya Hindi, jua la tropiki likakubariki. Ulishuhudia miongo ikipita na kuondoka, pamchoo ikaja vuli, pakaskazi yakaja masika, sekunde ikawa dakika, saa zikawa siku, na miezi ikawa miaka. Shahidi wa wajao kwa madau na washukao mabedeli, hata mizinga ya Mwingereza kukumaliza hukukubali. Ulishuhudia waingiao kwa vishindo, kwa kedi, bezo zao na wingi wa dharau, na wajao kwa adabu, heshima watukuzao na hisani wasiozisahau. Bendera zikapepea za awamu kwa awamu, nyingine zikazeeka mapau, milingoti ikawekwa na mingine ikaanguka. Wewe upo makini, umesimama. Ulikuwepo ukatupa hadhi, na daima tukataka uwepo. Japo ukongwe ni maradhi, wewe ushujaa ulikuwa ndio wako. Hata wambali walikuona na kulitambua tambo lako. Ulikuwa alama, ukawa sauti na dira tuendako, na kumbukumbu ya tutokako. Ulituambia sisi tulikuwa tuloinuka, wengine walipolala. Ulituambia tulikuwa na heshima na mamlaka na upendeleo wa Mola. Ulituambia sisi ni wateule, sisi si watu holela holela. Naam, ni wewe uliyekuwa ishara ya nchi ya mwana wa mwana, ya taifa la Mwinyi Mkuu, ya dola la Mkamandume, ya ukoo wa Busaidi, ya Zanzibari watani, ya daima na milele, ya jana, ya leo na ya kesho.